Lakini zaidi ya yote kumlinda na kumtunza mwenyekiti wetu wa chama taifa. Shukrani zangu za pili ziende kwa viongozi wangu wa dini. Nimekuwa nikipata faraja katika kipindi chote, nikiombewa, nikitiwa moyo, nikitakiwa heri, na wengine wakifunga usiku na mchana, wakiamini ya kwamba Makonda bado hajamaliza analo kusudi la kufanya katika taifa hili. Na kwa sauti yao na kilio chao, wakiwemo wajane, wakiwemo wakina mama walemavu, wakiwemo makundi mbalimbali, hatimaye tarehe 22 ya mwezi huu jina langu likapata kibali tena katika taifa la Tanzania. Shukrani zangu za tatu ni kwa viongozi wangu wa chama. Wangeweza kusema Makonda hapana, lakini wakalipokea.